Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwa tunakula vipolo vyetu, itakuwa tofauti ni pointi, naye tunamchapa, tunakaa juu na ubingwa bye bye.
Kumbuka lakini alichokifanya Pamba Jiji kule.
Wapi?
Pamba Jiji. Mechi ya kwanza.
Kule kwao? Ah, kule kwao. Ile ilikuwa ni kamati za mkoa zile ndo zilifanya ile shughuli. Sio Pamba. Tulicheza na timu nyingi. Tulicheza na Azam, tulicheza na Yanga, tulicheza na uongozi wa mkoa. Na ndicho kilichofanya mpaka wanasema tarehe imepangwa hawataki kucheza. Kama Simba zile mechi mbili, kwa sababu plani ya Yanga ilikuwa kwamba Simba aidha apoteze kati ya Mashujaa au na JKT. Watupunguze point afu ndo aje yeye. Wala usinge, ya mfano Simba angesuruhu au angefungwa mechi moja kati ya hizi, tayari Yanga usingesikia hatucheze, wangecheza. Lakini kwa sababu wanaona kila mechi Simba anashinda, na wakiangalia timu rotation inafanyika kubwa, lakini bado Simba anapata matokeo, ndicho kinachomtisha Yanga.
Ushindi wa Simba unamtisha Yanga.
Unamtisha Yanga. Lakini kama tungesuruhu au tungefungwa, wala kelele hizi hatucheze singekuwepo. Saa hizi ungekuwa wanafurahia tu. Lakini kwa sababu tunashinda mechi zetu, ndio maana wanaona hawa jamaa tukienda kukutana nao wanaenda kutumaliza, wanakaa pale juu. Ndio maana hawataki kucheza. Timamu wakumbuke kabisa ile timu sio ya kwao. Ile timu ni ya wananchi. Si umeelewa? Timu ile ni ya wananchi. Si umeelewa? Sasa wananchi Tanzania nzima, labda wapige kula Tanzania nzima tuone watu milioni 20 wamepiga kula kwamba timu isipelekwe uwanjani. Lakini ile timu ya wananchi, mpaka wana Simba ni wananchi. Kwa hiyo Simba sisi tunasema walete timu yetu.
Ile timu ni ya wananchi.
Timu ya wananchi.
Na nyinyi
Simba ni wananchi. Kwa hiyo sisi tunawaagiza walete timu yetu. Umeelewa?
mnawaagiza kama
Wewe huwezi ukawa na miaka 42 wewe unasema Yanga ya kwako. Miaka 42 Yanga ya kwako, wewe Yanga umeikuta, ile timu ni ya watu. Si umeelewa? Kwa hiyo mechi ipo na itachezwa. Sasa wao tarehe ishapangwa, mimi niliwaambia tusipigizane na ukelele hawa. TFF na bodi ya ligi wanatakiwa wapange tarehe. Wakishapanga tarehe wao wakae kimya, hatucheze nyie kimya. Wasubirie sikio kama watu leta timu. Wasipoleta timu kama alivyo baba wa mpira National Rally amenyang'anywa pointi 3 kapewa nani? Zamalek. Sasa Yanga nani? Yaani hata kwenye 10 bora ya CAF usomeki. Bora angesema Simba ambaye yuko kwenye 5 bora ya CAF. Lakini wewe timu namba 1 barani Afrika, kwenye ligi yake namba 1 barani Afrika, Misri. Amekataa kuchezeshwa mechi na marefa wa ndani. Akasema sileti timu. Akuleta timu. Kanyang'anywa pointi 3. Who are you by the way usinyang'anywe pointi 3? Wasipokuja sisi tunachukua pointi zetu 3. Unajua Yanga ameshajua kabisa kwamba ubingwa lazima apoteze. Simba msimu ana jambo lake. Umeelewa? Sasa ili ubingwa asiuchukue, asiupoteze kwa aibu, maana Simba lazima mfunge Yanga ndio achukue ubingwa. Kwa hiyo Yanga sasa anaona afadhali yani Yanga anachogopa sio kufungwa na Simba. Anachogopa kuvuliwa ubingwa. Yaani unapigwa alafu unavuliwa ubingwa. Unaona hii mechi ilivyokaa vibaya. Hii mechi ingekuwa mfano Simba ana pointi, kaachwa pointi 4. Yanga angecheza kwa sababu anajua hata nikifungwa bado nitafanya nini, nitaongoza, ataendelea kutetea ubingwa wake. Lakini hii mechi akishacheza tu tunampiga, tukishampiga tunamwacha pointi hizi. Maana yake tumemfunga. Wana Simba tutakuwa na furaha mbili. Tumemfunga alafu tunafurahia na ubingwa. Alafu tuna ubingwa wa shirikisho. Unaona? Yaani Yanga kuna vitu kama 6 vinamuumiza kichwa. Si umeelewa? Kitu cha kwanza, swala la Simba kufika fainali. Simba amefyeka kichaka cha Yanga. Yanga alikuwa amejificha kwenye kichaka. Kichaka gani? Kila ukiongea naye mwana Yanga akikutana na mtu wa Simba anaambia wewe nendeni, sisi tumefika mpaka fainali. Sasa kile kichaka Simba kafyeka fyeka na makwanja, fyeka fyeka. Umeelewa? Sasa hivi Yanga sasa pale alipojificha pale, watu wamefyeka, Yanga anaonekana kabung'aa sasa, hajui aende wapi. Watu wamefyeka, poli lote liko wazi sasa hivi. Si umeelewa? Hicho cha kwanza. Cha pili, Yanga ana mashaka kwamba Simba anaanzia ugenini anamalizia nyumbani. Huyu lazima atalichukua kombe. Kwa hiyo sisi tumecheza fainali. Wao walicheza fainali 93. Alafu wamecheza tena fainali, alafu atalichukua kombe. Jambo la pili linamuumiza Yanga. Jambo la tatu, Yanga anaumia na Mpanzu. Swala la kulazimishwa kucheza dabi, Yanga hataki.
Yanga anaumia
Anaumizwa na swala la Mpanzu.
na nimesikia wana Simba mnamzungumzia kwamba Young Africans wanamuogopa Mpanzu.
Umeelewa? Mpanzu wanamuogopa, na Mpanzu sasa hivi umemwona mwalimu anavyomtumia. Dakika, yaani yule analishwa sumu. Sasa hivi anakuwa bench kidogo Anaingia kidogo dakika 10 15 anapasha. Yaani yule ana mechi zake, anaanza na fainali, hapo anakuja kumalizia na Yanga.
Si umeelewa?
Kwa hiyo hapa ana hasira sana na
Yaani ufalme rasmi wa Mpanzu, Elia Mpanzu, Kibi Sawala ni fainali na Berkane na Yanga ndio tunamvisha majoho ya ufalme wa Simba. Chama tupa kule. Si umeelewa? Sasa Yanga hicho ndo anaumia hicho. Hawa tuna yani Yanga swala la kufosiwa acheze dabi linamuumiza sana, hilo jambo la nne. Jambo la tano, Yanga anaumia. Msimu huu lazima anyang'anywe ubingwa. Jambo la sita analoumia, mabosi wake wametukanwa na Manara. Umeelewa? Kwa Yanga sasa hivi hawana furaha. Hivi Yanga furaha inaitwa wapi? Furaha iliyobakia ya Yanga ni kuongoza ligi. Sasa akikubali kucheza dabi akishapigwa, Simba anaongoza ligi pale. Yanga ana furaha gani tena? Ndicho kinachomuumiza Yanga. Yanga umi, kwani kufungwa Yanga kaanza kufungwa leo na Simba? Eh? Kaanza leo? Lakini kinachomuumiza Yanga ni pigwe alafu mtu anachukua ubingwa. Kama ile 2012 unachezea chuma tano alafu kombe liko uwanjani watu wanalibeba kombe. Ndicho kinachomuumiza Yanga, na historia lazima ijirudie. Yanga afungwi chini ya goli 2.
Kwa hichi ambacho wanakisema Young Africans GB 64, unaona kweli hawachezi dabi?
Mimi nakwambia afadhali wasilete timu.
Afadhali kwa maana kwamba wakileta
Wasilete timu. Yaani ni bora wasilete timu, wanyang'anywe pointi 3 na hizo 12. Lakini wakileta timu, dhama litakalowakuta Simba tuko tofauti sana msimu huu. Yanga kuna sehemu, kuna kichaka walijificha cha kuwatumia baadhi ya wachezaji wetu katika kupata matokeo. Yanga sasa tufungi kihalali. Simba uongozi uligawanyika gawanyika. Simba sasa hivi uongozi tuko, slogan yetu ile Simba nguvu moja. Tuko kitu hichi. Waliyekuwa ndani na waliyekuwa nje wote wako ndani sasa hivi. Bosi alikuwa hayupo karudi yuko ndani. Kina mzee Dalali wako ndani. Kina Delage wako ndani. Kina nani kakangu Mkwabi Profesa yuko ndani. Kasoro mtu huyu Kaduguda ndio yuko nje. Na Kaduguda hata ukimtumia unajisumbua, haingii ndani pa. Kwa hiyo uongozi wa Simba umekuwa kitu kimoja. Na wazungu wanakuambia together is one in order to get the succession. If you want succession, you must have a unit. Lazima uwe na unit, umoja ndio kila kitu. Sasa Simba sisi slogan yetu ishaandikwa hapo. Simba nguvu moja. Mpaka rais wa Kafu anakuambia Simba nguvu. Na niliwaambia wana Simba kunyweni mtoli nyama mtazikuta chini. Ili mradi timu yetu ishaka katika slogan moja ya Simba nguvu moja. Mimi ndo naanza kutengeneza umoja Karume. Sikuunganisha matawi mawili haya ya Karume. Kwa sababu najua slogan ya Simba, tukitoka nje ya slogan yetu Simba nguvu moja, Simba yani we do nothing. Si umeelewa? Huwa hatufanyi kitu tukitoka tu kwenye slogan ile yenye nguvu kwenye hamasa. Tukachukua tawi la mbele na tawi la nyuma tukatengeneza tawi hili. Sasa hivi tumeungana hapa hapa kuna tawi moja tu Karume. Ni kazi ya hii ya Mwamba GB 64, kazi ya Mohamed Waba, kazi ya Fikiri Kitego, wakili msomi, kazi ya Salum Kipaka, kazi ya makamu mwenyekiti, mweka hazina Manka, katibu wangu wa Mbula. Yaani mimi nimeuvua ukatibu. Mimi si nilikuwa katibu hapa. Nikauvua ukatibu, nikamchukua katibu wa tawi la mbele nikamwambia njoo uwe katibu. Mimi sina shida uongozi, mimi nitabakia kuwa msemaji. Tena nitakuwa mwanachama wa kawaida tu. Msemaji nikampa Uchebe online. Sikuwa na tamaa ya uongozi. Nini ninachokitaka? To make a slogan na Simba nguvu moja. Mimi nikasamea uongozi. Nikaunganisha wana Karume, tumeungana. Nikatoka, nikaenda kwenye kisomo Bunju. Nikamtafuta mwenyekiti wangu Mangungu. Mangungu, sina ugomvi na wewe, mimi nina ugomvi na Simba. Nachotaka Simba itengenezwe. Sajili mlizofanya nishaona kabisa kwamba mmetuletea timu bora, ugomvi na wewe sina. Tumeongea, nimemwomba msamaha, yameisha. Try again, viongozi wote wako kitu hichi. Tunatengeneza Simba nguvu moja, tukiongozwa na baba yetu Azim Dewji, naye ndani. Umeona mziki huo? Mfadhili wa Simba mwaka 90 mpaka 93 94 amerudi tena, yuko ndani ya Simba, na yeye ndo anaochochea hamasa za kuweka goli, kama vile mama anavyoweka goli na yeye anaweka hela. Wewe unaifungaje Simba? Yaani thamani ya goli moja la Simba sasa hivi ni milioni 40.
thamani ya
Goli la Simba 40.
milioni
Wewe Simba unaifungaje?
Yaani goli moja likiingia kunyavu tu bwe.
40 milioni.
40 million international fight.
Kwa maana
Mama milioni 30. Azim Dewji milioni 15, 40 ngapi? 45. Kuna mwamba mmoja yuko Mwanza milioni 3. Alafu kuna mwamba mwingine yuko Magomeni pale. Analisha manda biliani nini yuko Magomeni pale. Nitaenda siku nitawaita tu tukafanya interview pale kumshukuru. Milioni 2, jumla milioni 50 goli hili.
goli moja.
Hivi Waberkane anatokea wapi? Na hiyo inahamishwa kwenye mechi ya dabi, mechi ya Yanga.
Hizo pesa zote hizo hapo.
Pesa zote zinahamishwa mechi ya Yanga. Yanga hatoki.
GB 64 kama alikupiga mara zote zile mfululizo GB 64.
Kaka, hizi mechi mbili hizi hajatufunga. Yanga mwisho wa kutufunga ni beki Inonga, golikipa Aishi Manula. Saido yuko ndani, Chama Mamluki yuko ndani, Mkude yuko ndani. Ndo Yanga sio anatufunga 5 na zile goli 2. Hii Simba mpya Yanga hajatufunga. Mechi ya kwanza ya Ngao ya Hisani haikupatikana penalti dakika 90. Shadrack Kiboka hajamfanyia foul Kijili. Yanga watufunga ile mechi. Ile tuko tunaenda kwenye mikwaju ya penalti. Mechi ya pili ya ligi penalti 3 za Kibu Dennis. Penalti ya kwanza Kibu anafanywa na Baka, penalti ya pili ya Lidia Ucho, penalti ya tatu na nani? Na Mudathir Yahya. Na goli letu likakataliwa. Si tumefungwa na Kayoko, na mechi ya kwanza tumefungwa na refa vile vile. Si risasi, si nani, si Arajiga alichezesha ile mechi. Yanga hajatufunga msimu huu. Simba mpaka sasa hivi hajafungwa mechi yoyote. Kafungwa na nani Simba? Si ndio hiyo tulozulumiwa na Kayoko? Ndio tumefungwa mechi moja. Yanga kachapigwa mechi mbili. Kafungwa na nani bwa wale nani wale? Tabora kafungwa na Azam. Simba tumefungwa na Yanga kizurumishi, sio hatujafungwa. Mimi ndio maana naamini mpaka sasa hivi Simba haijafungwa. Kuanzia Ngao ya Hisani Tanzania hatujafungwa. Tumezulumiwa haki zetu. Mechi ya kwanza Ngao ya Hisani tumezulumiwa penati ya Kijili na Shadrack Kiboka. Mechi ya pili tumezulumiwa penati 3 na goli moja. Yanga hatufungaji. Goli lenyewe tumejifunga wenyewe. Na hilo goli lenyewe mpira kipa kwanza foul ilikuwa indirect kick. Lazima you must touch and then you going to beat it. Lakini Chama alipiga moja kwa moja. Golikipa wetu alivyoupangua ule mpira ukatoka nje, ulitakiwa uwe nini? Kona. Lakini mpira umerudishwa ndani. Max ndo anafanya nini? Anaitia ndani. Kapombe anautoa, Kijili unamgonga unaingia. Yanga hajatufunga sisi. Msimu Simba hajafungwa. Simba ni unbeaten. Mimi hapa Simba yangu ni unbeaten mpaka sasa hivi.
GB 64 kwa hiki ambacho kinaendelea sasa kuelekea dabi ya Juni 15. Tumeona statement kutoka Young Africans official kutoka katika klabu ya Young Africans. Kuna nini cha kuzungumza? Nani wa kulaumiwa katika hili GB 64?
Tena nawaambia viongozi, Yanga wauni. Yanga wanataka kuwatoa Simba mchezoni, tusijiandae kuhusu dabi. Si umeelewa?
Kelele zote hizi.
Kelele zote Yanga anakuja. Tarehe ishapangwa. We upo utaniambia. Hata Simba ile kama TFF wasingeahirisha mechi, tungesubiri mpaka nini? Mpaka muda wa mechi tungeona kama Simba timu isingeenda. Hizi timu ni za serikali, timu ni mali ya wananchi hizi. Mtu mmoja hauwezi ukawashawishi watu tu timu isipelekwe. Who are you by the way? Wamepita viongozi wangapi? Mpaka wewe sasa hivi viongozi chungu mzima wamepita, mbona haya mambo hatujayaona? Sasa wewe kiongozi mmoja tena una miaka 42 sio 40. Yanga ina miaka 80 naye anatafuta 90 sasa hivi. Wewe Yanga unajua wewe. Yaani Yanga inaanzishwa wewe haupo. Umri wako ni mara mbili mara tatu ya Yanga. Wewe unajua Yanga wewe? Huyo Magoma hajui Yanga.
Magoma akasema dabi ichezwe.
Umeelewa? Magoma yule pale wenye Yanga yao lakini anakuambia dabi ichezwe. Hata kale kamzee kale kampili sio kampilipili sio. Kanakwambia eti dabi ichezwe, anamtisha Jemedari Saidi kumloga. Anamwambia Jemedari asimuogope. Umezaliwa siku moja unakufa siku hii. Hakuna mwanadamu anaweza kamua mwenzie mpaka Mungu apende. Until God bless you can die.
GB 64.
Kama Mungu akupenda huwezi ukafa.
Unasema Young Africans wanataka kuwatoa mchezoni katika swala hili la dabi. Kivipi GB 64?
Yaani nawaambia viongozi wangu wasitoke mchezoni wakajua kweli Yanga atakuwa aje. Wafanye maandalizi kama kawaida.
Kama dabi.
Kama dabi ipo. Ni afadhali ufanye ibada, ufanye mambo mema afu uende usimkute Mungu, kuliko kufanya mambo machafu afu ukienda kule unakutana na Mungu. Akili itakukaa sawa. Kwa hiyo sisi tunajiandaa dabi, tunajua ipo.
Yaani hakuna mwana Simba yote, nawaambia wana Simba, yaani akilini kwao wajue dabi ni tarehe 15. Wasiwasikilize wana Yanga, hawa ni watu wa propaganda. Watakuja tu, wasipokuja tunachukua pointi zetu tatu, wananyang'anywa tena 12. Si umeelewa? Wanashusha.